Kwanza tunashukuru Mungu tulifika salama mkoani Pwani, na siku ya jana timu ilifanya mazoezi katika uwanja wa Karume, maeneo ya Kongowe, lakini pia leo timu imeenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Mabatini, uwanja ambao tutautumia katika mechi siku ya kesho saa 10 kamili jioni. Hali ya maandalizi kuelekea mchezo huo naweza kusema imekamilika kwa asilimia zote, na tayari tuko ready kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Timu pamoja na wachezaji, benchi la ufundi wana hamasa na mchezo huo wa kesho. Kifupi tu ni kwamba Dodoma Jiji inahitaji zaidi pointi 3 za kesho nadhani kuliko hata Ruvu Shooting, kwa sababu sisi tuna sababu zetu na wao naamini watakuwa na sababu zao, lakini kwa upande wetu sisi tunaamini tunahitaji zaidi zile pointi kuliko wao wanavyozihitaji. Kwa hiyo tutaingia kwenye mchezo huo kwanza kwa tahadhari na nidhamu kubwa, kwa sababu Ruvu Shooting ni timu ambayo kwanza imetutangulia kwenye msimu huu. Kwa hiyo wana uzoefu mzuri na ligi, licha ya mchezo uliopita kuwafunga goli 2-0 pale katika uwanja wetu wa Jamhuri. Kwa hiyo nina imani kabisa watakuwa wana hamu ya kulipa kisasi. Kwa hiyo tuna deni kubwa kwa mashabiki wa Dodoma Jiji kuendeleza kile ambacho tulikifanya pale Jamhuri, lakini pia tuna deni kwa timu kama timu, kwa sababu ukizingatia huu mchezo tukishashinda basi tutakuwa tumeongeza pointi 3 pale juu na tunaweza kuwa nafasi ya 5 au nafasi ya 6 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021. Hatuna majeruhi, wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako vizuri, na kingine ambacho tunashukuru ni kwamba Anderson Solomoni ambaye alienda kuitumikia timu ya taifa under 20 amekwisha rejea, na jana ameanza mazoezi na wachezaji wenzake. Leo pia amefanya mazoezi, yuko fiti, morali yake imeongezeka. Kuna vitu vingi sana vimeongezeka baada ya yeye kuitwa kwenye timu ya taifa, amejifunza vitu vingi. Kwa hiyo tunaamini atakuwa chachu kwa wachezaji wenzake, lakini pia atakuwa msaada mkubwa katika mechi ya kesho kama mwalimu ataamua kumchezesha katika mechi hiyo. Baada ya mchezo huo tutakuwa na safari ya kuelekea jijini Mbeya siku ya Alhamis, ambapo tutacheza mchezo mwingine wa ligi kuu tukiwa ugenini dhidi ya Mbeya City siku ya tarehe 8. Baada hapo tutarejea nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, niwaombe wapenzi wa soka waendelee kutuombea, waendelee kutusapoti, waendelee kututakia mema na kufanya kila linalowezekana kuwa pamoja na sisi au kuwa upande wetu, ili mwisho wa siku tuweze kushangaza ulimwengu wa soka, tuweze kushangaza Tanzania kwa kupata mafanikio ya hali ya juu. Niwashukuru sana.